Shule yangu leo imekaa kwa mtindo wa swali, na swali lenyewe ni rahisi tu, ili iwe nini? Ili iwe nini? Kwa hiyo kama unaandika, andika hivyo hivyo, ili iwe nini, alafu andika kiulizo. Haleluya. Tutafika tu, ili iwe nini? Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, ni kweli, lakini ili iwe nini? Yani unampenda ili iwe nini? Kwenye mabano kichwa kidogo ni nia yako ni ipi? Nia yako ni ipi? Lakini napenda lile swali, ili iwe nini? Naomba niombe kwa ajili ya neno. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo ninasimama mbele ya watu hawa kusema neno lako. Niko tayari kusikia pamoja nao. Nitumie kama chombo na sauti yako kusema ya kusudia kwa ajili ya mwili wa Kristo na kanisa la Iringa. Asante kwa sababu Bwana uko tayari kuyahudumia maisha yetu. Roho Mtakatifu, karibu, chukua nafasi. Na mimi ni mwanafunzi nitakujifunza pamoja na wenzangu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 11. Lakini kama ni Biblia yako mstari wa 5 huo utaupigia mstari. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 11. Na wewe ambaye huji na Biblia na mahali pa kuandika, hiyo sio tabia nzuri. Ni vizuri kuwa na mahali pa kuandika na Biblia unapokuja shuleni, kwenye shule hii ya ufalme. Lakini leo sikuwa na kusema leo, nilikuwa nasema tu kwa ibada zinazokuja. Haleluya. Maandiko yanasomeka namna hii: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Mstari wa 5 unasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Mstari wa 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimuadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Mistari ambayo ningesisitiza ni mstari wa 5 na wa 11. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. 11 ambayo inaanzia kwenye 10, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Sio ukiri tu. Kwa nini ukiri? Kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa nini ukiri? Kwa utukufu wa Mungu Baba. Mimi na Bishop ni walimu. Kwa sasa naweza kutembea sasa kwenye utangulizi. Nia ni nini hasa? Nia ni nini hasa? Tafasiri ya kwanza, nia ni hiari ya nafsi. Nia ni hiari ya nafsi. Kwa Kiingereza will. Nia ni hiari ya nafsi. Na hii Mungu alimuumba mwanadamu akamwekea, inaitwa free will, nia huru. Maana yake maamuzi yake yako ndani yake baada ya kujua sababu ya kufanya hayo maamuzi. Mungu hajatufanya tuwe maroboti, ameweka nia huru.
Yaani kumpenda Mungu sio lazima. Sio lazima. Wewe unaamua. Kama umeelewa unampenda, kama hutaki unaacha. Lakini kila kimoja kina gharama. Unapokea sasa na ambacho umekiamini. Utasikia makanisani mtu anaomba, Mungu naomba Joram anipende. Hayo maombi ni ya utoto. Mungu hawezi kumlazimisha Joram akupende kwa sababu hata yeye mwenyewe pia hajalazimisha watu wampende yeye. Yaani angekuwa na jambo la kutaka apendwe yeye, angelazimisha wampende yeye zaidi kabla ya wewe. Hilo iko sio, haiko kwenye maombi. Kwa hiyo swala la kuomba Mungu anipende sana. Anyway, tuendelee mbele. Tafsiri ya pili, nia ni msukumo unaomwendesha mtu kufanya anachokifanya. Msukumo unaomwendesha mtu kufanya anachokifanya. Kwenye Kiingereza ama kwenye tafsiri ya mabano naita mind, nafsi. Msukumo unaomwendesha mtu kufanya anachokifanya. Tatu, ni nguvu inayomvuta mtu kutokea kwenye matarajio. Kwa lugha nyepesi, ni nguvu inayoanzia mwisho wa jambo inayokuvuta uendelee kwenda kuliendea hilo jambo. Umeona wale watu ambao wanafanya network marketing, unaambiwa yani ukileta mtu mmoja wawili unaongeza pointi si nini na nini, utanunua nyumba, utanunua gari, utaenda nje. Ile msukumo ule, ile picha ya kununua gari kwenda nje ndio inayokusukuma kuendelea. Maana yake imetangulia mbele, ila kuvuta njoo njoo, wewe endelea kuja kwa sababu ya ile nini, ile matarajio, expectation. Sawa sawa. Lakini pia nia unaweza kuitafasiri kama uhakika wenye matumaini. Unajua kuna uhakika usio na matumaini, ila kuna uhakika wenye una matumaini. Hapa naita faith and trust. Unajua kwenye Kiingereza kuna maneno haya mawili. Faith ni imani, trust ni tumaini. Lakini hata trust ni imani ya juu. Trust ni imani ya juu ambayo haina shaka kabisa. Imani yenyewe haina shaka. Ila trust sio kwa ajili ya kile unachokiamini, ila ni kwa ajili ya yule unayemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, faith, imani ni kuamini kile unachokiamini kile. Trust ni kumwamini yule unayemwamini. Kwa tofauti hiyo, unaweza kuamini mchakato lakini usimwamini mwenye mchakato. Watu wengi anasema kwa changamoto hii nitafunga tatu kavu, mambo yatakaa sawa. Ukifuatia kwa kina utagundua haamini Mungu, anaamini mfungo. Kwa hiyo wewe unaamini mchakato au unamwamini Mungu? Kwamba unaamini tatu kavu au unamwamini Mungu unayemuomba kwenye hizo tatu kavu? Kwa hiyo tunakwambia yani bila 40 hii utoboi. 40 kitu gani? Namwamini Mungu. Yani tukao muamini Mungu. Kama Mungu amesema 40 sawa, lakini kama we unaona unajivuna kwa sababu ulifunga tatu kavu saba kavu, bila shaka we unaamini tatu kavu, ila umwamini huyo unayemuomba. Kwa taarifa yako, hata wachawi pia wana tatu kavu. Kwa hiyo nazungumzia habari ya uhakika wenye tumaini. Lakini pia nia ni nini? Nia ni hakika ya mwelekeo, direction. Hakika ya mwelekeo ni nia pia. Naweka yote hapa ili nikiendelea huku mbele iwe rahisi tu kuflow. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nia ni nini? Nia ni nguvu inayompa mtu mwendo. Kwenye mabano motive, nguvu inayompa mtu mwendo. Kuna saa unafanya jambo fulani, nguvu zinaisha, lakini baadaye unakutana na kitu kinakupa sababu ya kuendelea kufanya. Hiyo ni motive. Lakini pia nimalizie kwa tafasiri mbili. Nia ni ari ya utayari. Ari ya utayari. Kwenye Kiingereza tunasema attention or readiness or availability. Hiyo yote ni nia. Bwana Yesu asifiwe. Na ya mwisho kwenye tafsiri ya nia ni ujasiri na uhodari. Usio na mashaka. Ujasiri na uhodari.
Usio na mashaka. Kuna namna ambayo haya mambo tunapaswa tujifunze kwa upana sana. Nani amewahi kupanda basi kwenda mkoa wowote ambao safari ile ilizidi masaa 3 kati yetu? Bila shaka ni wengi. Swali, ulipokuwa umekata tiketi ya lile basi, ulipoingia kwenye basi, ulienda kuhakiki leseni ya dereva? Kwa nini? Wewe uliwaza siti ya dirishani, si ndio? Ukaenda ukakaa, ukaweka mizigo yako na ukalala. Dereva humjui jina, hujui kwao, hujui kama anajua gari ama hajui. Ila wewe unaamini nauli yako itakufikisha unakokwenda. Okay. Kwa hiyo kama unaweza kumwamini dereva ambaye ni mtu kama wewe, neno la Mungu ni zaidi ya kile ambacho unakiangalia. Maana yake unapozungumzia imani, hii ndio imani. Tena unaamini vitu ambavyo hata havina uhai, lakini unaamini. Hata akiyumba hivi una ujasiri wa kumtetea. Dereva yuko vizuri. Unamjua? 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 Wewe humjui? Narudi kwenye swali langu la msingi. Ili iwe nini? Unampenda Mungu ili iwe nini? Unakuja kanisani ili iwe nini? Yaani nini hasa msukumo ndani yako kusukuma? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwingine ni ngumu sana kuiona nia, lakini hiyo ndiyo ambayo inahukumiwa. Mungu anaangalia nia, sio hasa unachokifanya. Unachokifanya anaweza kufanya yoyote yule. Ndio maana maandiko yanasema haki yenu isipozidi ya Mafarisayo. Maana yake kama kupenda pia wanapendana, kusalimiana wanasalimiana, lakini wewe kwako ili iwe nini? Nini zaidi ya wale ambao wanafanya? Nini zaidi kwako? Unampenda Mungu, unamwogopa Mungu. Hata mashetani pia wanamuogopa Mungu na watatetemeka. Lakini wewe unamwogopa Mungu ili iwe nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namuomba Mungu sana anisaidie hii shule. Ninapofika mwisho, uwe umedaka kile ambacho natamani tukipokea kama kanisa. Kwa sababu tunafanya mambo mengi sana kwenye huu ulimwengu ili tutazamwe na watu, ili tusifiwe na watu, ama ili tuonekane tunafanya. Lakini hiyo haina thawabu. Chochote chokifanya ufanye kama kinavyotakiwa kufanyika, ndio utapata thawabu ya kile ambacho unakifanya. Vinginevyo uko nje ya mstari. Na wakati mwingine wanadamu wanahukumu matendo ila hawajui nia. Utokea msiba mtaani, mtaa fulani, walifariki watu wawili. Mmoja alifariki baa na mmoja alifariki kanisani. Hata ungekuwa wewe ukisikia utasema, yule aliyefia kanisani kwa kweli alimpenda Mungu na mbinguni moja kwa moja. Na yule ambaye alifia baa kwa kweli amekipata hicho kitafuta. Lakini wewe hujasikia ukweli. Ukweli wake ni kwamba aliyefia kwenye baa ni mpendwa, alikuwa anaenda kanisani, akasimama pembeni ya ukuta wa baa kwa sababu ni karibu kanisani kwao, na ukavuma upepo mkubwa ukamwangushia ukuta, akaangukia akafia pale. Lakini hakuwa kwenye baa, ila alikuwa amejikinga na upepo. Lakini kuna jambazi mmoja alikuwa anatafutwa huko, amepiga risasi, akakimbilia kanisani akijua hawezi kuingia majambazi kanisani, naye akafia kanisani. Wewe umehukumu nini hapo? Umesema aenda mbinguni nani? Alifia kanisani, asa yule ameenda mbinguni. Aliyekwambia nani? Nani aliyekwambia aenda mbinguni? Kuwepo kanisani hapa sio issue. Tena nikwambie, kanisani wako wengi waliopotea kuliko nje. Na ni mbaya sana kupotelea kanisani kuliko nje. Huko nje tunakupata haraka. Humu ndani hatukuoni. Tunaamini tu uko sawa. Kumbe hata haupo. Kwa sababu ya nia yako sio ile nia ya Kristo. Kanisani huwezi kumuuliza mtu umeokoka. Akija tu unaamini ameokoka, unajuaje? Unajuaje kama ameokoka? Umewahi kumuuliza mtu hivi, lini wewe uliokoka? Rafiki yangu, wewe lini uliokoka? Tunaamini tena akija akasali miezi 6, mwaka mmoja, mnaamini tayari ameokoka, mnampa na uongozi. Mlimuuliza ameokoka?
Yeah. Asante.
Tena wachungaji, akija mtu anafanya kazi serikalini, ndio kabisa mnampa na uzee wa kanisa.
Mlimuuliza?
Yeah.
Mnajua misingi yake?
Yeah.
Mmempa cheo ili iweje? Ili asiondoke aendelee kutupa zaka. Unaona nia yenu? Nia hii,
Zaka. Mungu tusaidie.
nia yako inayokusukuma sio hata ni zaka, si akaondoka. Mpe cheo haraka haraka, si akakimbia. Amekuja mwanamuziki kanisani ana kipaji, utulivu hana. Ili tu akae, mnampa kiongozi wa praise. Nia yako ni nini? Unajua hatuna mpigaji ili abaki hapa. Ndio hiyo nia ya Kristo. Kwamba abaki hapa, aende zake. Na ndio maana hata wachungaji wakati mwingine amekuja mtu amekupa fedha, amekupa sadaka, ndani yako hata ile nguvu ya kumkemea inaisha. Unasema tu unajua mzee wanasema sema. Yaani wewe unakaa upande wa kumtetea mwenye dhambi badala ya kumsaidia apone.
Yeah.
Sijui nyinyi, mimi kwangu mambo yamenyooka hivi. Yaani swala la sadaka yako, zaka yako wala hata hainitingishi.
Yeah.
Yaani nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi, twende mbinguni. Basi yani hii swala wewe kulinunua, unanunua saa ngapi? Wewe kama utati tunafunga, unatubu. Haujanyooka takuambia hii sio sawa. Uwe na elimu uwe huna, kama hutaki nenda. Kwa sababu mimi sijaja kuja kubembeleza. Nia yangu sio kutafuta hela. Mimi sifanye biashara madhabahuni.
Mm. Asante.
Mimi nasema ukweli. Kwa hiyo kama unakasirika kasirika, na naambia kanisani, ukiona mimi mkali nenda. Kwani nilikuita? Oh, unajua watu watapungua. Wapungue. Yesu mwenyewe kwa watu 12, ndio mimi nitakuwa nasumbuka na watu wengi. Yaani mwamba mzima yeye na watu 12 tunatembea nao huku kila mahali. Anakaza watu 12. Wewe unasumbuka nini? Mungu mwenye baba yake wa mbinguni anasema walipo wawili watatu yeye anakuwepo. Wewe unataka wawe wangapi ili wewe uwepo? Eh? Hata akiwa tu mmoja mimi nitakuwepo. Ni baraka wakiwa wengi. Lakini siwezi kuwaweka wawe wengi afu wanakaa na nia mbovu. Hiyo hapana. Tutashika njia moja. Kwa sababu hapa ndio swali ile ili iwe nini? Yaani ni wengi ili iwe nini? Tuko wengi sawa, ili iwe nini? Tutakuwa wengi. Sasa nyingine niseme tu, nilikuwa nakwambia, nilikuwa nasema kule kwetu Mbeya. Wakati mwingine kwenye kanisa limeweka program ya mkutano ya Injili. Sawa sawa. Wanaacha kuwaza kimsingi kuandaa mkutano kuwaleta watu kwa Yesu. Wanatoa mkutano nje ya kanisa lao, wanatoa watu wa ndani wanakuja wanahubiria hapo nje. Hapa tena wakishamaliza mkutano wanarudi tena ndani. Nia ni kwamba tulifanya mkutano na tunaandika report, tulifanya mkutano wa Injili. Lakini ukweli mliwatoa watu ndani kuwaweka hapo nje. Mlifanya mkutano au mlikuwa mnacheza? Ili iwe nini? Mlifanya mkutano muandike ripoti ama mvune roho zije kanisani?
Yeah.
Haitakuwa nyepesi leo, nakuhakikishia.
Asante.
Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Maandiko yanasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia, kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita iliyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu kuna namna unafanya mambo yao, kuna namna unatazama mambo yao, sisi kuna namna tunatazama mambo yetu. Tuko ulimwenguni hapa, lakini sisi sio ulimwengu huu.
Kabisa.
Kuna hoja moja tunataka uielewe. Sisi ni viumbe vya rohoni wenye uzoefu wa mwilini.
Yeah. Yeah. Amina.
Sisi ni wa rohoni wenye uzoefu wa mwilini. Kwa bahati mbaya, watu wengi ni wa mwilini ambao wanachungulia rohoni mara moja moja. Yaani rohoni unatakiwa unaishi huko, sio kuchungulia. Ndio maana wakati mwingine ukibahatisha kauwepo, ndio mnakazana hapo. Uwepo wa Mungu uko hapo. Uwepo wa Mungu unatembea na wewe kila siku. Uwepo. Jana ameongea askofu. Uwepo haupo kwa sababu mwenyewe uko ndani yako haupo. Uwepo uko kwenye udongo, kwenye majengo haya. Udongo unafahamu uwepo gani? Unafahamu uwepo wa Mungu? Ni Mungu ndani yako ndio uwepo.
Yeah.
Sasa hapa hata uwepo hamna. No, wewe ndio haupo na uwepo ndani yako haupo. Ila uwepo upo.
Mm.
Uwepo upo.
Unasikia watu wanasema, unajua mnayofanya haya mnamwaibisha Kristo. Nilikuwa nikwambie ukweli, hakuna anayeweza kumwaibisha Kristo. Mnaibika mwenyewe.
Yeah.
Hakuna Mkristo hawezi kuaibika. Unaibika, Mungu anaibika saa ngapi? Tunamchafua Mungu. Mnamchafua Mungu. Mungu ni mtakatifu, wewe ni usafi mwenyewe, unachafuka mwenyewe. Unachafua Mungu wapi? Chochote unachokifanya cha kipumbavu unachafua mwenyewe na ujinga wako. Wala umchafui Mungu. Hatawahi kuchafuka, hatawahi kuaibishwa. Unaaibika peke yako. Hey. Kwa unakaa unakaza kutetea huko nje. Unajua watu wasije wakasema kanisa vibaya. Acha tu waseme. Acha tu waseme kwa sababu Mungu hachafuki. Tunalinda reputation yetu, sio ya Mungu.
Sio ya Mungu. Yeah. Heshima yetu.
Swali, ili iwe nini?
Ndio.
Unaoyafanya hapo ili iwe nini?
Yeah. Nilinde heshima yangu.
Maandiko yanaposema mgeuzwe nia zenu, maana yake ni kama vile nguo ile ugeuze kutoka ndani kuja nje. Badiliko lianzie ndani kuja nje. Likianzia ndani kuja nje, linaathiri maisha yako yote ya huku nje kuwa sawa sawa na nia ya ndani. Tanzania hii, mkuu wa mkoa akichaguliwa, hata kama akienda Kigoma, haijalishi Kigoma ni kame ama ina changamoto gani wanavyosema watu, haimsumbui kwa sababu mshahara wake utokei Kigoma, unatokea makao makuu Dodoma.
Yeah.
Okay, sisi ni wana wa ufalme, sisi ni watu wa mbinguni, tuko duniani hapa. Hatuishi kama dunia inavyotaka, tunaishi kama neno linavyosema tukiwa hapa. Na ndio maana nasema ufalme wako uje, maana yake utu accommodate kwa namna yako, tukae kama mbinguni tukiwa hapa ugenini.
Amina.
Shida unalazimisha mazingira yawe yanaendana unavyotaka wewe. Wewe ni mgeni.
Yeah.
Wewe hapa ni mgeni.
Ndio.
Unakaa unalalamika, unajua hapa watu wanasema, watu wakisema ni wao, mimi sio wa kwao.
Ndio, ndio, ndio.
Unajua mji huu wamesema wao, sio mimi. Mimi wa mbinguni, mji huu hata unisumbui. Uchumi mgumu, unaona unakiri uchumi mgumu.
Yeah.
Mimi sifanyi kazi kama wao, nafanya kazi kwa misingi ya mbinguni.
Asante.
Yaani kila ninapokuwepo mimi naweka neno.
Yeah.
Tutakaa. Unapoona hapa, hapapitiki. Sawa sawa? Hapa hapapitiki. Lakini kwa neno panapitika.
Ndio.
Neno halibomoi. Lenyewe likiwepo hapa, mimi napitia kwenye neno, sio kwenye hizi mbao. Okay. Okay. Ngoja niende mbele, niende kwenye maandiko. Kuna wakati Yesu alikuwa ameenda kusali mlimani, akawacha wanafunzi wake na wakaona wamepanda chombo chao, wakawa wanatembea wanaondoka. Wakati wanaondoka, akawa anakuja anatembea juu ya maji. Anapotembea juu ya maji, wakasema huu utakuwa ni mzuka. Na Petro mwenye kielele akasema, kama ni wewe niamuru, nije. Akasema njoo. Aliposema tu njoo, Petro akatoka kwenye chombo akaanza kutembea juu ya maji. Lakini ukweli kwamba Petro hakutembea juu ya maji, Petro alitembea juu ya neno njoo.
Yeah.
Juu ya neno njoo ndo alitembea. Kwa sababu maji hayakuacha kuzamisha. Toka zamani yako vile vile, hajabadilika. Mungu hakubadilisha nature ya maji. Yanazamisha vile vile. Lakini lile neno lilikaa juu ya maji yanayozamisha na Petro hakuzama. Ndio maana maandiko yanasema alipoona upepo akaona shaka, akaanza kuzama. Maana yake alihama kwenye neno akaanza kutembea kwenye maji ambayo ni asili.
Yeah. Asante.
Akisema Mungu inawezekana, sio mazingira yamesemaje. Nitafanya sawa sawa na lile neno inawezekana. Ila nikianza kuangalia mazingira nitaacha, kwa sababu mazingira yamekataa. Ila kwenye neno inawezekana kwake aaminie. Kwa hivyo tunatembea kwenye neno. Sasa unapomtumikia Mungu, unapofanya unayofanya, ikiwa unafanya kwa nia yako, utafanya nje ya neno la Mungu. Ukifanya kwake, utafanya sawa sawa na neno la Mungu. Nia yoyote nje ya Mungu ni nia batili, kwa sababu maelekezo yako hapa. Hauwezi ukaanza kurekebisha gari ambayo umelinunua leo usema nafikiri huu usukani ungekuwa huku. Wewe umenunua, tutake uendeshe lilivyosema hilo gari, kwamba chini kuna accelerator, upande huu ni usukani, hii ni indicator. Sema wamekosea, hii ningekaa hapa. Wewe mtengenezaji, wewe umeletewa, tumia.
Yeah.
Okay. Unapoangalia kwenye hii inayozungumzia kubadilishwa nia, ni kubadilishwa mtazamo, ni kuona kama anavyoona Mungu, ni kuona sawasawa na maagizo, ni kuona sawasawa na neno. Kama ulivyoitwa, ukifanya kama inavyotakiwa, nia yako ni thabiti. Maandiko yanaposema muitoe miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Dhabihu ni kitu ambacho kimekufa madhabahuni, lakini anasema iliyo hai, maana yake nyinyi hamjachinjwa, ila katika ulimwengu wa roho haya yanayowasumbua ya mwilini yamekufa. Kwa sababu wewe unakuwa hai, lakini nia yako sio ile ya mwili huu. Nia yako ni ile mpya ya Kristo ndani yako. Hapo unatembea. Ukiwa na nia thabiti, haya yanatokea. Unategemea mambo yafuatayo. Ukiwa na nia, ile nia ya Mungu ndani yako, ile nia ya ukweli, haya yanafanyika. Jambo la kwanza, hausubiri kusimamiwa wala kusukumwa kwenye jambo lolote lile. Hautasubiri kusimamiwa wala kusukumwa. Unaona vijana hawa bodaboda na bajaji wakipewa pikipiki ama bajaji ya malengo, ni waaminifu kuamka asubuhi, ni waaminifu kupeleka. Bwana akiwabariki zikawa zao, wanaamka saa 3. Unaelewa? Unagundua huyu hapa akili yake haiko huru, ni mtumwa. Inapaswa aendelee kusimamiwa.
Yeah.
Maana ilipasa ikiwa yake afanye kwa bidii zaidi, kwa sababu sasa hivi ni yake. Ninaongea na wachungaji hapa, najua wako ambao mna superior wenu wako huko mbele. Lakini ikiwa na wewe ni mtumishi wa Mungu na unasubiri kusukumwa na kuambiwa, manake bado nia ya kazi hii hujaielewa ulioitiwa.
Yeah.
Ndio unakaa kiasara hasara. Unaamka saa 3. Hii ni picha tu ya kuamka saa 3.
Yeah.
Yaani kufunga mpaka maombi yatangazwe makao makuu.
Yeah.
Ndio jamaa tutafunga siku 40 kama walivyosema kule. Wewe una wewe nini? Yaani wewe maombi huwezi kuwa umuhimu mpaka uambiwe cha kufunga.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Jambo la pili, hautafanya kimazoea wala kikawaida jambo lolote lile. Iya huwa tunafanyaga hivi. Ulitoa wapi? Ili iwe nini? Kuna watu kwenye maisha ni wabishi, wabishi sana. Yaani kila wanalifanya, nakwambia hapana, hilo huwa tunafanyaga hivi.
Mm.
Wapi?
Yeah.
Wapi mnafanyaga hivi? Yaani hata kama kija kanisani hapa aone kapu limeanguka hivi, utasikia ambaye huwa anarekebisha pale ni mzee wa kanisa. Yaani sio kama alioni, analiona kapu. Pale ni mzee wa kanisa. Na kweli hawezi kurekebisha. Ameona kuna uchafu kanisani, anasema huo kuna wafagiaji. Si unaelewa hiyo swali? Yaani kanisa. Okay. Tatu. Utajiongeza, utabuni na kutamani kukizaa kitu cha heshima. Kama ndani yako nia ni ile ya Kristo. Kwa sababu hatupasi kuwa chini ya mwalimu. Tunapaswa kwenda alipoishia mwalimu. Okay. Utajitoa na wala hutajihurumia kwa sababu ya ile nia iliyo ndani yako. Okay? Lakini pia utakiishi unachokisema na kuambia wengine. Nitaka niseme lakini nafikiri sio huku, ni kule Mbeya. Wachungaji wengi sadaka hawatoi. Sio huku Iringa, nasema na kule kwetu, yani wengi sadaka hawatoi, huwa tu wanapokea. Na tunajua kusisitiza mbegu panda hii. Wewe jiulize, hivi bidii ya kuambia watu watoe na wewe unatoa? Utasikia sasa mimi nitatoa ipi wakati mimi ndio mtumishi wa Bwana? Haya, niko hapa. Lakini sio hapa, nimesema ni kule kwetu Mbeya. Nyinyi hamna shida, mimi sijui nyinyi hapa, nazungumzia wa kwetu kule. Wengi hawatoi. Hata kwenye kufunga nawaambia jamaa tuna mfungo, alafu yeye mwenyewe kwenye mfungo hatokei. Anakula. Sasa yuko juice, yuko ofisini mchungaji anakunywa juice. Hapo sikia unajua nimekuwa na maombi mengi mpaka anadanganya, yani kudanganya watoto wa. Sikiliza, yani maneno yako hayana shida. Ulimwengu wa roho unaweza ukasema tu kanuni kwamba wewe unastahili ama haustahili.
Yeah.
Naambia kesho tunaenda kuhubiri mtaani. Ikifika saa ya kuhubiri wewe unatoa udhuru. Na bwana nimeitwa kwa askofu. Haya sawa. Watoto ni wazuri sana. Wenyewe huwa hawasikii unachokisema. Huwa wanaelewa unachokifanya. Watoto hawasikii unachokisema. Wanaelewa zaidi unachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo unatangaza maombi ili iwe nini?
Yeah.
Twende mtaani ili iwe nini?
Yeah.
Tuandike ripoti. Tulienda pia mtaani.
Yeah.
Safi kabisa.
Yeah.
Safi kabisa. Nia ikiwa thabiti, utakazana kumtafuta Mungu, maana unajua nia yako sio kitu kingine nje ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye muktadha huu nataka niyasome hapa, inaweza yakawagusa viongozi na wachungaji hasa, lakini sio kwamba nitakuwa nimewaacha washirika, lakini watu tujifunze kwa Daudi. Mambo ya Nyakati Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 22 mstari wa 6 mpaka wa 7, nitasoma mstari wa 14 na mstari wa 19. Mambo ya Nyakati wa kwanza 22 mstari wa 6 na wa 7, wa 14 na wa 19. Haya ni maelezo ya Mfalme Daudi akiwa anaenda mwishoni, anamuita mwanaye Suleimani, anamwambia maneno yafuatayo. Mstari wa 6 anasema hivi: ndipo akamuita Suleimani mwanaye, akamwagiza amjengee Bwana Mungu wa Israeli nyumba. Daudi akamwambia Suleimani mwanawe, kwangu mimi nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wangu. Nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya Bwana. Basi sasa 14. Basi sasa tazama, katika shida yangu nimeiwekea akiba nyumba ya Bwana talanta 100,000 za dhahabu na talanta 1,000 za fedha na shaba na chuma isiyo na uzani, kwa vile zilivyo tele, miti tena na mawe nimeweka akiba, nawe utaweza kuongeza.
Yeah.
Umeisikia? Suleiman, nimeweka material kwa shida zangu, lakini na wewe utaweza kuongeza. Mstari 19. Basi sasa jitieni moyo na nia kumtafuta Bwana Mungu wenu, inukeni basi mkamjengee Bwana Mungu mahali patakatifu, ili kuleta sanduku la agano la Bwana na vyombo vitakatifu vya Mungu ndani ya nyumba itakayojengwa kwa ajili ya jina la Bwana. Daudi anajaribu kumwambia Suleiman, nia yangu ilikuwa nini?
Yeah.
Na wewe nimeweka matirio haya, haya hayatoshi, na wewe pia utaongeza ili ijengwe.
Yeah.
Haitoshi hapo, bado anamwambia jitieni moyo na nia ya kumtafuta Bwana. Nia yangu pekee haitoshi, sawa sawa, ila na nyinyi pia mjitie nia, yani kwenye nia yangu na nyinyi pia muwe na nia ya kumtafuta Bwana. Maana yake ni nini? Wewe unapoambiwa jambo la kulifanya, kama nia yako haitakubaliana na uloambiwa, hata kama ina nia njema itaishia pabaya.
Yeah.
Kinachofanya mpaka leo mambo yaharibike ni kwa sababu hatukuijua nia ya watu tuletea imani kwa uthabiti.
Yeah.
Wa kwanza kubeba imani alipoileta alikuwa na nia njema, lakini inapoenda kuhama, inahama, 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 ile nia inabadilika, inabaki utaratibu. Kwa unafanya kama utaratibu, lakini nia ile imeondoka.
Yeah.
Okay, kwa tumie mfano mmoja huu. Kuna mama mmoja alikuwa kila akipika samaki anakata mkia. Kila akikaanga samaki anakata mkia. Alikuwa na binti yake. Binti akamuuliza, mama, kwa nini kila ukipika samaki unakata mkia? Akasema, mama yangu, mimi nilikuwa nakata mkia. Akasema, ah. Uzuri bibi hakuwa mbali. Kuna siku amepita pale nyumbani akasema, ehe, bora umekuja. Mama kila akipika samaki anakata mkia, na amesema wewe ndo alikuona. Akasema hata mimi mwenyewe mama yangu. Yaani nyanya. Basi mtoto akaliweka moyoni. Wakati wa likizo ya Christmas akamsalimia, alikuwepo nyanya. Amezeeka, akamkuta, akasema, hey, nimesije kasahau.
Mama yangu kila akipika samaki anakata mkia. Nilipomuuliza akasema mama yake. Mama yake pia akasema mama yake, yani wewe. Kwa nini ulikuwa unakata mkia unapika samaki? Akacheka yule binyanya, akacheka sana. Akasema umesema? Kwa hiyo mama yako pia anakata mkia samaki? Eh. Ha! Akacheka sana. Akasema mjukuu wangu, mimi wakati naolewa nilikuwa na kaflampeni kadogo. Nilikuwa nakata samaki mkia ili atoshee kwenye chombo. Wenyewe waliona akikata, lakini hawakujua kwa nini anakata. Kwa hiyo akajua ni utaratibu. Nia ilikuwa ni nini? Alikuwa anakata mkia ili iwe nini? Ili samaki atoshe kwenye flampeni. Haya, hawa watoto wanakata ili iwe nini? Wanakata sababu mama yao alikuwa anakata, ila nia hawaijui. Usipoijua nia iliyo ndani ya neno, nia ndani ya kazi hii ya Mungu, huwezi kuifanya sawa sawa. Utafanya kama maagizo na utaratibu. Lazima uijue nia iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Hiyo ndiyo inayotuongoza.
I say. Yeah.
Unayoyafanya, unafanya ili iwe nini? Ndio swali langu.
Yeah.
Ni kwa sababu umetumwa, kwa sababu umeelekezwa, ama kwa sababu unajua hasa kinapaswa kifanyike nini, kwa sababu gani? Wengi wamejibana hapo kufuata maelekezo, lakini ukweli hawajui nia ya hayo maelekezo.
Yeah.
Na ndio maana matunda hayaonekani.
Yeah.
Tuendelee mbele. Mambo ya Nyakati wa Kwanza hiyo hiyo sura 28. Nisome mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nitasoma wa 7, kisha wa 9 mpaka wa 10, kisha wa 20. Hapa tukusaidieni tu. Narudia tena. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 28 mstari wa kwanza mpaka wa 5, kisha wa 7, kisha wa 9 na wa 10, kisha wa 20. Daudi bado hajaishia kumwambia tu Suleimani kwa habari ya kile ambacho anataka kukifanya. Bado Daudi anaamua kuwakusanya na wazee pia awaambie kile ambacho amemwambia Suleimani. Unaelewa? Anafanya nini? Anaipeleka ile nia yake. Mstari wa kwanza unasema hivi: kisha Daudi akawakusanya huko Yerusalemu wakuu wote wa Israeli, wakuu wa kabila na maakida na vikosi wenye kumtumikia mfalme wa zamu, na maakida wa maelfu na maakida wa mamia, wenye kutawala juu ya mali na miliki za mfalme, na wanawe pamoja na watoashi na mashujaa, naam waume na mashujaa wote. Ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu yake akasema, nisikilizeni ndugu zangu na watu wangu, mimi nilikuwa na nia ya kuijenga nyumba ya kustarehe kwa ajili ya sanduku la agano na kiti cha kuwekea miguu yake cha Mungu wetu, hata nalikuwa nimeweka tayari kujenga. Lakini Mungu akaniambia, wewe hautajenga kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umekuwa mtu wa vita nawe umemwaga damu. 4, walakini Bwana Mungu wa Israeli alinichagua katika nyumba yote ya babangu kwa mfalme juu ya Israeli milele, kwa kuwa amemchagua Yuda awe mkuu, na katika nyumba ya Yuda alichagua nyumba ya baba yangu, na miongoni mwa wana wa baba yangu aliniridhia mimi kunitawaza niwe mfalme juu ya Israeli wote. 5, tena katika wana wangu wote, kwani Bwana amenipa wana wengi, amemchagua Suleiman mwanangu ili aketi juu ya kiti cha enzi cha ufalme juu ya Israeli. Anawaambia hao watu nia yake. Mstari wa 7, na ufalme wake nitauweka imara milele, akijitia kwa bidii kuzitenda amri zangu na hukumu zangu kama hivi leo. Yaani huyo mtoto ambaye Mungu amenipa nitafanya kwake, lakini sharti akijitia kwa bidii, maana yake na yeye pia akiwa na nia binafsi ya kumtafuta Bwana. Haleluya. 9, nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Nawe mchungaji, mjue Mungu wa baba yako.
Yeah.
Iweka jina lako hapo. Nawe mchungaji, mjue Mungu wa baba yako,
Yeah.
ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote na fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele.
Yeah.
Kuna watu hata kuomba walishaondoka.
Yeah.
Kunena kwa lugha walishasahau, imefutika, lakini sasa hivi unaenda kwa uzoefu. Haleluya. Riko raba sheteri. Ni kweli, ni kweli kabisa hiyo unaonena. Hiyo uliotuambia ni kweli.
Yeah.
Anauliza tu, ni kweli umezama? Bwana asifiwe, naitwa King Chavala. Oh, rilaba sherere. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli hiyo unaonena.
Yeah.
Unafanya hivi hiyo ni iwe nini?
Yeah. Kuonyesha wa kiroho.
Kiroho. Ndio hiyo nia yako. Kweli kabisa. Unaona waimbaji, amekaa huko apigi makofi, haimbi, akifika hapa anaanza kutulazimisha. Nisikie kelele, usikie kelele wewe nani? Usikie kelele iwe nini? Usikie kelele iwe nini? Usikie kelele zetu. Yeye ni mwimbaji wa 9. Anasikia tunaenda kuita uwepo wa Bwana hapa. Yaani toka tumeanza ulikuwa uwepo wa Mungu haupo hapa. Wewe ndio unauleta hapa. Unajua? Haya umekariri maneno, unaongea hayo ili iwe nini? Ni kwamba wewe umekuja na uwepo, si ndio? Kwa tulikuwa tuko hapa, tulikuwa wakavu, wewe ndio umeuleta uwepo, si ndio? Nia yako ni nini hasa?
Yeye anataka kubadilisha uwepo.
Unaleta uwepo au unabadilisha uwepo? Hata atakuja hapa ana mstari mmoja tu ambaye amekariri, yani kila tukimuona Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, haleluya. Tunaenda kumwimbia Bwana hapa, haleluya. Bwana yuko hapa, tunajua. Lakini usitubebeshe maneno ambayo sio ya kwetu. Tumpigie Bwana kelele, riraba sheke riraba yeko. Okay. Lakini swali ni kweli?
Yeah.
Huo mneno ni kweli?
Kweli.
Ni kweli kabisa unanena wewe? Ni Roho Bwana ndani yako au umekariri? Lakini pia tuseme sasa umekariri ili iwe nini? Ili tutishie au? Wengine wanasema hivi, haya kama una neema ya kunena anza kunena. Mwingine kunena hajui, anaangalia tu huko, anaangalia huku. Anamsikia hapa anasema ri, naye anaangalia ri. Huyu anasema rabo rabo, ri rabo, kara raka eke ika. Akigundua hawasemi anaanza kuangalia raba raba raba, raba viatu, raba sendo, raba sendo. Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli. Unajinenesha ili iwe nini? Yaani nia yako nini hasa? Tuone wa kiroho. Unamfurahisha nani? Unakula makande, unasema nimekula pilau. Wewe unaona una akili kweli? Unajidanganya mwenyewe.
Yeah.
Huwezi kuwa mkweli kwa mtu yeyote mwingine.
Zaidi yako.
Okay. Mstari wa 10. Jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatende hivyo. 20. Kisha Daudi akamwambia Suleimani mwanawe, uwe hodari mwenye moyo mkuu ukatende hivyo, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wangu yu pamoja nawe. Yeye hata kupungukia wala kukuacha, hata kama malizia kazi yote ya huo utumishi wa nyumba ya Bwana.
Yeah.
Nilikuwa naongea habari ya Daudi. Daudi alikuwa na nia ya kujenga, lakini Mungu alimwambia utajenga. Lakini alikuwa anaihamisha hiyo nia kwenda kwa mwanae. Kazi ambayo unaifanya hapa ilikuwa toka Yesu ameondoka, mitume walianza, wameanza, tunaendelea kupeana kupeana, si ndio? Ana maono askofu wako, ana maono fulani, na wewe pia unabebwa ukaiendeleze ile kazi. Kazi itaenda ikiwa tu unajua nia ya kazi yenyewe.
Yeah. Yeah.
Niongee neno gumu kidogo hapa.
Yeah.
Sio gumu sana lakini ni kawaida tu.
Mm.
Kama ulikuwa uko chini ya mchungaji mahali, alafu ukaona mchungaji amekunyima kukupa madhabahu, alafu ukasirika ukasema yani mimi nina upako, alafu ukaamua uje uanze kazi nyingine. Tengeneza, rudi utengeneze, kwa sababu nia yako ni wewe, sio Mungu.
Yeah. Yeah.
Nia yako ni wewe, sio Mungu.
Yeah.
Yaani mtumishi mimi hapa anipi huduma. Okay, hivi kweli mtumishi amezuia kusafisha choo?
Yeah.
Amezuia kabisa. Ni huduma.
Kwenda mtaani
Amekuzuia kufuta viti. Ni kweli? Amekuzuia kuongea na watu mtaani mmoja mmoja au huko uinjilisti. Amekuzuia kuambia watu.
Kumbe wewe unataka usimame hapa. Wewe hujaelewa, huu sio utumishi, ni sehemu ya utumishi.
Yeah.
Nia yako ni nini hasa?
Asante.
Nia yako ni nini hasa? Nikae mbele za watu, niwe na title.
Nione.
Kumbe nia yako ni title, sio yeye. Unamtumia tu Mungu, si ndio? Ni kweli, ni kweli. Wewe unamtumia tu Mungu, wewe hata sio wa Mungu. Unamtumia tu Mungu. Ndio maana sasa hivi toka umekuwa mtumishi, unaona sasa ni fahari kutembea kama unapaa vile. Hata wakija wabibi wasema mwanangu, alafu nakuamkia shikamoo, sema ndio mwanangu. Unaona ulivyo una akili wewe. Nia yako ni nini hasa? Nia yako ni nini hasa?
Inatosha.
Ili iwe nini? Muulize jirani yako, ili iwe nini? Ndio swali langu tu jepesi leo. Yaani ili iwe nini yani? Namalizia kwa haya maswali machache. Swala sio kuhubiri, ndio swali la kwanza. Ila unahubiri ili iwe nini? Nasema hivi, swala sio kuhubiri. Unahubiri ili iwe nini? Kwenye Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 17 inamzungumzia Paulo akiwa gerezani. Na Paulo alikuwa amefungwa kwa sababu ya kuhubiri Injili. Watu waliposikia amefungwa, na wao pia wakaongezeka mtaani kuhubiri Injili. Nia yao sio kuhubiri Injili watu waokoke. Ni kuhubiri Injili kwa kwanza Warumi ili Paulo asitoke ndani.
Yeah.
Na aliposikia akasema, ninachofurahi ni kwamba iwe inahubiriwa kwa fitina ama kwa haki, lakini Injili inahubiriwa. Eza ni kulikomoa mimi, lakini uzuri kwamba mnahubiri, kwa sababu uzuri wa Injili hawachakachui, ila tu nia yao, yani nia ni kwamba waonekana na hubiri na wanaongea kweli yote, lakini ndani yao akome Paulo akae huko ndani. Nitasoma, kwani si maandiko haya hapa. Na wengi wa hao ndugu katika Bwana, hali wakipata kuthibitika kwa ajili ya kufungwa kwangu, wamezidi sana kuthubutu kunena neno la Mungu pasipo hofu. Wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina, na wengine kwa nia njema. Hawa wanamhubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili nitetee Injili. Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki ya kufungwa kwangu. Na nampenda Paulo, anasema nachoshukuru ni kimoja tu, nikiwa huku ndani ni sawa, Injili itahubiriwa, kwa sababu hata kama nikifa, iwe nikiwa hai ni utukufu wa Bwana, nikiwa nimekufa kwa ajili ya Bwana bado ni kwa utukufu wa Bwana. Kwa hiyo kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Wanaohubiri mtaani waendelee kuhubiri, endelee, yaani ni vizuri. Kuna mtu mmoja alikuwa amefungwa, alikuwa ameiba hela, akafungwa ndani. Akagundua yeye alikuwa ni mfanyakazi wa mama yake, anamsaidia mama yake kulima shamba. Sasa akawa anaandika barua, anaambia mama yake. Akawa anagundua kwamba maaskari huwa wanafungua barua. Akagundua hapa ni msimu wa kilimo, akaandika barua. Mama, zile pesa nimefukia kwenye shamba la chini. Kuna maboksi matatu, moja na kiasi hiki, moja kiasi hiki, moja kiasi hiki. Angalia mnavyolima, mlime taratibu kwa sababu mnaweza mkaiharibu. Walipofungua barua, maaskari jela wakashangaa, wameamka asubuhi wote wako shambani na majembe, wanalima shamba ili watafute zile hela. Wakalima pote, hawakuziona zile hela. Barua ya pili akaandika, ninaamini msaada wangu ulikufaa, unaweza ukapanda sasa ukaendelea na kilimo, kwa sababu mimi sitatoka saizi huku ndani. Kwa hiyo alilima akiwa jela, kwa sababu wale wajinga wanafungua barua zake, wakasema ameficha hela. Kwa hiyo walienda kulima kutafuta hela, lakini wakalima shamba, mama akapanda. Ndio. Ili iwe nini? Ili iwe nini? Unahubiri Injili ili iwe nini? Ndio maana wakati mwingine kwanza unasumbuka na vyeo na matitle. Unasikia? Niruhusu niseme tu kwa ukweli.
Kabisa.
Kazi ndio inayokutangaza, sio nafasi. Kwani hamniiti? Wewe unataka kusumbua nini?
Yeah.
Kwa kinakusumbua nini? Mtu yeyote mkuu kwa mujibu wa usomi Ni yule mtu ambaye akitajwa kwa jina lake la kwanza kazi yake inaonekana.
Yeah. Asante.
Amefanikiwa huyo. Kwamba wakisema Jordan, kazi ionekane. Sio mpaka uanze hapa doctor, archbishop, prophet, hayo yote ya nini? Hayo hayafanyi kazi. Fanya kazi.
Yeah.
Fanya kazi.
Nabii Majembe Saba.
Fanya kazi. Yaani una matishio mengi. Wakati mwingine hapo ili iwe nini? Yaani mpaka unawafokea watu. Mimi siwezi kuinuka. Mwambie MC anitambulishe kwa vyeo vyangu. Mna shida nyinyi? Ili iwe nini? Hata wakikuita uncle, wakikuita brother, wakikuita kaka, wakikuita mjomba, baba, fanya kazi ya baba yako wa mbinguni wewe. Nia yako ni nini? Nia yako ni nini? Ni cheo.
Mjomba Museveni.
Unataka majina yao ili iwe nini?
Pita mjomba tulia. Mjomba Ngowi.
Yaani swali langu ni hilo tu, wewe kila unapofanya jambo jiulize. Nataka title kubwa ili iwe nini? Yaani ili iweje yani? Nikwambie kitu moja, mwanaume uliyeko hapa. Hata ukivaa sketi, we ni mwanaume tu. Uoge nje, uoge ndani, we ni mwanaume. Ukiona unafanya juhudi ya kujitambulisha, maana wewe mwenyewe umejisahau. Anayejitambua hajitambulishi, kazi yake inamtangaza.
Watawatambua kwa matendo.
Kwa nini unakataa kujitambulisha? Mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. No, usituambie, tutaona tu. Tutaona tu. Kuna waimbaji wengine akienda mahali anaimba afu anaanza kuambia wengine, yani mimi ni mnyenyekevu sana. Kwa mfano nikiimba hata huwa sidai bahasha. Yani ukiongea mara tatu ndio umeshajiinua tayari. Umeshajiinua hapo, tuambie ili iwe nini? Sikaa tu kila tutajua kwamba umeko. Kwamba udai kwa sababu
Hiyo nimeipenda hiyo.
Jamani mimi mnyenyekevu, mimi mnyenyekevu sana. Jamani mimi mnyenyekevu. Mbona unajiinua kwenye unyenyekevu wako?
Ili iwe nini?
Mbona ili wewe unatuambia ili iwe nini? Tukusifie. Swala sio kutoa. Unatoa ili iwe nini? Kuna kanisa ambayo ina minada, sio kama nyinyi hapa. Hiyo peni 300,000 wanakupepea. Wengine anaongeza kule 3.5. Unaweza kufikiri ni unamtolea Bwana, lakini ukweli nia yako hujatoa, umetoa. WA umetoa, sio umetoa. Kuna kutoa na kutoa.
Umetoa.
Wamesema jamani, watu wote kama mna mchango mtaniletea ofisini kwa sababu tuna ugeni wa askofu. Wewe unasimama 1,000,000 hii hapa. Umesema hapo peupe ili iwe nini?
Sio kusema ili iwe nini?
Kwani kama ungepeleka tu ofisini ilikuwa shida iko wapi? Ilikuwa ni mchango wa asili. Kwa nini umesema? Nia yako sio kutoa. Nia yako tujue umetoa. Mathayo 6:1-4.
Ehe.
Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hawa mpate thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi kwa njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wa kushoto usijue ufanyalo mkono wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Hii sikutii moyo wewe ambaye unatoa hewa. Maana pia wapo wengine upande mwingine ambaye sasa sadaka anainuka, anafunga mkono mtupu, anakuja anatoa. Namtolea moyo. Kama unatoa moyo kaa huko chini. Unakuja kuja kufanya nini? Wewe unakuja unafanya hivi mkono ili iwe nini? Kama huna si ukae, kwa shida iko wapi? Kwani waogopa watu? Na wapo watumishi wengine ambao anaangalia kanisa sadaka ya kutoa. Kama ni kanisa lina malumalu anatoa 10,000. Kama kanisa kama hili hapa anatoa 1,000. Unatolea kanisa, unamtolea Mungu. Wewe hujui wewe unatoa ili iwe nini?
Tunapona.
Swala sio kuomba. Unaomba kwa msukumo gani? Unaamini maombi, unamwamini Mungu unayemuomba. Na kwa sababu hatujui nia ya maombi, ndio tunaomba maombi ya kijinga.
Adui zangu wafe, wakatwe vichwa. Soma maandiko. Waombeeni adui zenu, wapendeni wanao waudhi. Kwenye Biblia yako haipo. Nia ya Kristo ni kila mmoja aifikie toba na aje kwake. Wewe nia yako ni nini unapoomba? Wasambaratike? Wawe wafedheheshwe? Ni zaburi yako hiyo. Naomba zaburi ni yako. Ili iwe nini? Nani mama hapa mwenye mtoto, mwanaye akitumbukia chooni, atamwacha sema, ah, huyu ni mavi? Nani kati yenu?
Mungu aya.
Mungu hapo tuangalia sisi, tumeweka kwenye mashimo. Nia iliyo ndani ya Kristo ni kwamba kila mmoja atubu, asafishwe. Ni kweli yule amezama kwenye mavi ya uzinzi, kwenye mavi ya pombe, lakini we unamuonaje? Unamuona mavi au unamuona mwana wa Mungu aliyepotelea kwenye mavi? Nia ya Kristo ndio iwe ndani yako, na we uone anavyoona Mungu. Anaingia hapa mlevi, mnamfukuza. Ah, toka hapa, si tuingie walevi.
Sema baba.
Ili iwe nini? Kwa nataka mkae wasafi hapa ndani.
Yeah.
Yaani unakuta mtu amekaa hospitali, mtu anakuja pale anaharisha, sema hapana, akijisikia vizuri mtamleta hospitali. Kwa hiyo asiingie akiwa anaharisha akamaliza nyumbani, alafu akipona ndio mlete. Aje kufanya nini sasa?
Ameshapona.
Ameshapona aje kufanya nini sasa? Kanisa ni hospitali, kanisa ni gereji, kanisa ni acha waje. Wasipobadilika humu ndani ni shida yako wewe.
Yeah.
Wewe ubadilishi mtu, neno lake linabadilisha. Unawafukuza kanisani ili iwe nini?
Yeah.
Mtu hapa ambaye ana tattoo nisimuone, mtu ambaye ana rasta nisimuone, mvuta sigara nisimuone. Hujaelewa nia ya Kristo wewe. Yeye alikuwa kana makahaba kabisa. Wewe unaweza?
Paka mafuta miguuni.
Kumbe wewe nia yako ndio ukae na matajiri wenye zaka kubwa. Ah, nimekuelewa, nimekuelewa sana wewe. Nakuelewa. Nakuelewa. Kuelewa. Hata simu zenyewe umesevu za watu wenye hela. Yule mama mboga una simu yake. Nakuelewa, nakuelewa. Nia yako ili iwe nini? Na hata akilazwa unakimbilia haraka yule mwalimu mkuu. Yule mama mboga huwezi kwenda sema anauza vitumbua. Unasema uko busy, una mkutano.
Ana mapepo. Sio ugonjwa wa kawaida.
Swala sio kuomba, unaomba ili iwe nini? Bwana amenisemesha hapa, wenye mbegu ya milioni 1 wanakuja hapa. Hiyo milioni 1 unaomba dakika 10. Wenye 500,000 unaomba dakika 3. Alafu sema waliobaki wekeni tu hapo chini. Bwana awabariki. Ili iwe nini wewe?
Nia yako ni
Nia yako ni nini hasa? Kwa maombi yana uzito wa hela, si ndio? Ibaki kidogo niseme shenzi sana wewe, lakini sitasema hilo. Sitasema.
Imekuwa kama ushasema.
Wala hiyo sitasema. Nilitaka tu niseme lakini wala.
Pastor Wansasi.
Yakobo 4:3. Yakobo 4:3 nasema nini?
Yes.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Baba, nipe gari. Ni kweli naomba gari. Ili iwe nini?
Wanaonicheka wafedheheshwe.
Mtaani wanyooshe. Kama hiyo ndio nia, upate.
Wewe ndio utanyoka.
Yaani uko wetu, mimi ndo sina gari peke yangu. Hapo yule mzee pale ananitilia mavumbi, watanikoma na mimi. Afu baba we. Ili iwe nini unaomba hiyo gari?
Tamaa.
Kama nia yako ni maonyesho, tafuta ndago. Huku sio hivyo.
yeah.
Kwa Mungu hafanyi kazi namna hiyo.
Yeah.
Nimalizie. Swala sio kuokoka. Kwa nini umeokoka? Inawezekana ulidanganywa. Uliambiwa njoo kwa Yesu upate nyumba, njoo kwa Yesu upate magari, njoo kwa Yesu utajirike, njoo kwa Yesu uolewe na kuoa, upate watoto. Ni sawa walikwambia hivyo. Ni ile injili ya kuvuta tu. Lakini ukweli Yesu hajakuja ili uoe na kuolewa. Hiyo sio nia yake. Amekuja tu na uzima wa milele. Basi. Yaani kuwa na kuolewa ni yatoka nayo tu. Hawa ni mazidisho. Tusiyafanye kuwa ndio meja. Mtu anayefanya meja minor, huyo muziki hajui. Kwenye meja ni meja, kwenye minor ni minor. Usiimbe key, usichanganye key. Namalizia mstari. Petro wa kwanza 18:19. Petro wa kwanza sura ya kwanza 18:19 ndio namalizia hivyo. Msinichoke.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate katika mwenendo wenu usiofaa mliopoka baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na hila, asiye na waa, yani Kristo. 22. Mkisha kuitakasa roho zenu kwa kutii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. 23. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Maana mwili wote na kama majani ni fahali, na yote ni kama ua, na majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana ladumu hata milele. Na neno hilo ni neno jema lililohubiriwa kwenu. Haleluya. Unasoma Biblia ili iwe nini?
Ili upate message.
Wengi wanasoma Biblia kwa ajili ya kuponya hatia zao kwamba hawakusoma Biblia wiki hii. Mimi nimeokoka. Kwanza yani wiki sijasoma Biblia, kwa nipitie pitie hapa. Kwa hiyo nia yako ni kwamba tusijisikie vibaya, ulisoma soma hapo. Wachungaji pia wanasoma ili wakahubiri. Kwa hiyo ni kama vile vinapita tu, anatafuta ili apeleke. Na ndio maana wengi injili za madhabahuni wengi hatuzisikilizi. Shangaa mtumishi akipiga gombo watu wanapona, yeye mwenyewe haponi. Unajua shida iko wapi? Shida ni kwamba ile injili inapitia tu kwake, yeye haimfikii, haimuhusu. Hata makanisani wako watu namna hiyo. Sema tupone, lakini ukweli ndani yake sio yeye. Anamwangalia tu, hii message ni ya Joram. Sema, alafu anamwangalia Joram, ili tu Joram asikie. Sema tupone, alafu anakuangalia usoni. Yaani maana yake ujumbe wako. Na wakati mwingine kwa changamoto moja, wako pia wanaosoma Biblia ili wapate nguvu za kubishana.
Wajibu midahalo mtandaoni.
Mtu anakaa anabishana.
Na Waislamu.
Nikubomoe kidogo. Kuna tofauti kati ya kujua maandiko na kujua neno. Anayejua neno ni mnyenyekevu, anayejua maandiko ana kiburi cha ujuaji. Aliyejaa neno haongei haraka, aliyejaa maandiko ni mropokaji. Aliyejaa maandiko anapenda mashindano. Anayejaa neno huwahesabu wengine kuwa bora kuliko yeye. Sisi tunajua wewe kama umebadilishwa, umejaa neno au maandiko, tutakuangalia tu unachokiandika, unachokisema, unavyotembea, tunajua tu wewe umejaa neno au umejaa maandiko. Aliyejaa neno, neno inambadilisha na kuwa kama neno, anatembea kwa mwendo wa neno. Lakini aliyejaa maandiko anavaa koti la maandiko. Mguse uone. Sawa sana Zaburi, wewe hujaweza kuniambia kitu hapa. Hamna kitu hapo. Yeye ndio wale ambao ndio wakosoaji wakubwa. Unaona yule pale hamna kitu, unaona pale hamna kitu. Najua hata hapa nikimaliza tutasema tunaona huyu mtumishi hamna kitu. Maandiko hayo. Maandiko. Kwa sababu lile andiko pale asingelitumia pale, angetumia andiko hili. Kwa mfano alikuwa anaongea pale askofu. Ni kweli ametilika, lakini sawa ni askofu tusimkosoe, lakini ili andiko
Alikupaswa hapa.
alikupaswa likae hapa. Mimi mwenyewe nilifunuliwa kabisa hili andiko sio mahali sahihi. Ni kweli kabisa. Wewe unajua maandiko. Sihitaji kujua maandiko mengi. Nahitaji kujua neno moja tu kufanya maisha yangu yaende, na niliishi hilo. Neno ni Kristo. Isaya 66 mstari wa 2b. Anasema usisumbue na haya mambo ya kumjengea Mungu nyumba kubwa kwa sababu ni yake. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Huyo ambaye anajua mimi namhitaji Bwana, wala sio kingine. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya yote haya, hitimisho yangu napomalizia, nikwambie kitu. Kile ambacho unafanya kinapimwa na nia yako. Nia yako ni nini hasa? Nia yako ni nini hasa? Kama nia yako itakuwa ile nia ya Kristo, kazi hii inaenda. Hii kazi inaenda. Haya maisha yanaenda. Lakini kama nia yako ni nia yako peke yako ambayo Mungu hana, kimsingi uko nje ya makubaliano. Watu wengi husoma maandiko kuyalazimisha yakubaliane na hoja zao, lakini kazi ya maandiko sio hiyo. Wewe unapaswa uyaelewe maandiko yanavyotaka, sio wewe unavyotaka. Ukimpaka rangi punda nyeusi na nyeupe, hawi punda milia. Ni punda mwenye rangi nyeusi na nyeupe.
Punda mchongo. Familia mchongo.
Kwa nje ni punda milia, Akipiga hatua na akilia ni punda. Wewe unafanya nini ili iwe nini? Mkiwa mnasoma shule kwa unagundua unakuja mwenge au mkuu wa mkoa, mnachukua majivu mnapaka kwenye matofali ili muonyeshe mgeni kwamba nyewe ni wasafi. Lakini ukweli sio wasafi. Sio kweli. Ili iwe nini? Kijana yuko hapa, akiamka chumbani kwake anafagilia takataka chumbani chini ya kitanda ili paonekane pale ni pasafi. Ni paonekane lakini sio pasafi. Chumba sio kisafi ila unataka kionekane. Masikini huwa wana juhudi za kujionyesha wana hela. Ndio maana unakuwa huna hela, unanunua iPhone, simu ile ya gharama, na vocha unakopa, mjinga wewe. Lakini kuna mtu ambaye ni tajiri, anasimia simu ya kitochi na anaweka laki vocha. Wewe unapenda kuonekana rich. No, usionekane, kuwa. Ili iwe nini? Mwambie jirani yako unayofanya yote ili iwe nini? Kama nia hiyo ikibadilika, kazi ya Mungu inaenda, kazi ya Mungu inafanyika. Nia yetu ifanane na nia ya Kristo. Aonacho Bwana na sisi tuone, apendavyo Bwana na sisi tupende. Tunajisikia fahari kuwa watumishi wa Bwana kwenye kizazi hiki. Shida ni kwamba tunafikiri kumbadilishia Mungu maelekezo afanye yetu. Mko vijana hapa, mnataka kuoa na kuolewa. Naambia Bwana, naomba Mungu, nimepata mchumba, umemwona John, anakupenda, anakutumikia. Anayepaswa kumweleza mwenzake kuhusu John ni nani? Ni Mungu akwambie wewe au wewe ndio unamwambia Mungu kuhusu John? Yeye ndio amemuumba John, anamjua. Anakupenda, unajuaje? Unajuaje?
Ameokoka.
Ameokoka. Tunajiambia mimi nina amani. Hiyo sio amani yako. Hiyo ni anasema nini?
Amani ya Kristo
Una amani unaitoa wapi? Mstari wangu wa mwisho napoenda kuomba ni Waefeso 4:17 mpaka 24. Haya ndiyo maombi yangu kwako. Nani kati yenu hapa angekuwa amepata nafasi ya kuonana na rais angeenda hivyo alivyo leo? Nimeuliza tu. Nani kati yenu angepata nafasi ya kuonana na rais angeenda hivyo alivyo leo? Jiambie tu kama ungeenda. Okay. Kwa nini usingeenda hivyo? Nia yako ni nini? Kwa hiyo unaweza kwenda namna nyingine kwa rais ambaye ni mtu, lakini kwa Mungu aliyekuumba unaweza kuja vyovyote vile, si ndio? Umekuja hapa ili iwe nini? Kuhesabu namba. Nani amewahi kuchukua bodaboda kuwahi basi lisimwache? Nani amewahi kuchukua bodaboda? Lakini nani amewahi kuchukua bodaboda kuwahi ibada? Kwa hiyo sio muhimu. Sio muhimu. Ibada sio muhimu wewe. Ndio maana unafanya tu ili mradi. Ukichelewa ni sawa, ukiwahi ni sawa. Unapokuja kanisani unakuja ili iwe nini? Balarie ko. Nani? Ili iwe nini? Muulize jirani yako, sema ili iwe nini? Haya makelele achana nayo. Tumalizane pamoja hapa, ili iwe nini? Asisumbue. Sasa ili iwe nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nia yako ni nini hasa? Unapoigiza mambo kanisani, unaigiza ili iwe nini? Unapojifanya unapenda mtu wakati umpendi kweli, ili iwe nini? Mpendwa unaweza kumkanyaga hivi. Sawa sawa? Una amani? Na amani. Lakini kimoyo moyo unasema mshenzi huyu. Umedanganya ili iwe nini? Kwa hiyo sio tu mkweli. Hii andiko somo la mwisho hapa ni maombi yangu kwako. Nia ikiwa ya Bwana, tunaenda. Jifunze kujiuliza, nachokifanya nafanya kwa sababu nimeambiwa nifanye au nafanya kwa sababu ni sahihi na kina umuhimu na napaswa kufanya. Kwamba nikiambiwa niseme hivi pa, naweza kujieleza kwamba nafanya hivyo kwa nini? Motive hasa ni nini? Nguvu inayokusukuma ni nini hasa? Kuna watu kwanza yetu tuna kizazi cha ajabu sana. Msukumo wake ni tumbo. Kwa hata akiwadanganya hapa, yeye hajali. Sababu ndani yake yeye Mungu sio issue.
Bwana yuko hapa. Na nyinyi mnapopenda sauti ya makelele, Bwana yuko hapa. Nasema Bwana, iye, iye. Yaani unaona kabisa yani hapa. Anakuambia nabii, naona umevaa nguo ya ndani nyekundu. Hapo sema go deeper. Deeper wapi aende zaidi? Aende deeper wapi? Aende wapi? Na ili iwe nini? Yaani nabii, asante. Nabii akikwambia habari ya nguo ulizovaa za ndani, okay, ili iwe nini?
Ago deeper ili iwe nini?
Yaani hata kama sipo go deep, hata tu hapo tu yani. Hizo zinakusisimua yani, ameona nguo za ndani, ni sawa. Okay, alipoona ina uhusiano gani na kiroho chako kuona nguo za ndani? Mjinga wewe, ina uhusiano gani? Nabii ana nguvu za nini? Hizo nguvu ni za nini? Zinasaidia kufanya nini?
Za kuona nguo ya ndani.
Kuona nguo ndani. Nauliza tu. Kuna mtu anafika pale anafanya hivi. Mnaanguka chini. Issue sio kuanguka. Baada ya kuanguka kilitoka nini? Kilibadilika nini? Ni kweli mlikuwa mmeanguka mkainuka. Nini kilibadilika? Kama sio wewe. Bado mzinzi vile vile, muongo vile vile, tapeli vile vile. Mtu gani ambaye kila Jumapili una mapepo? Ili iwe nini?
Yeah.
Issue sio kuanguka. Nikianguka nainukaje?
Yeah.
Sisi tunaompenda Mungu, sihitaji mbwembwe. Sihitaji mjadala na pepo. Atatoka tu.
Ulifanyia interview.
Atatoka. Tuanze, umetoka wapi? Kwa nini? Ulikujaje? Ni sawa, kalatia moyo kama hujiamini. Lakini ili iwe nini? Na kufanyia interview ili iwe nini? Na sasa ni muongo, nataka kudanganya tu. Mimi hapa nafanya kazi na Bishop Dickson alinituma, tayari ushaingiza chuki, tayari unamchukia Dickson. Kumbe amekudanganya pepo, baba wa uongo. Unauliza ili iwe nini? Haleluya. Kanisa la Bwana, unampenda mwenzako, unamaanisha ukiwa na ile nia ya ndani ya ukweli ya Kristo, wewe umepona mwanangu. Umepona. Umepona. Bwana atusaidie sana. Anisaidie na mimi tutembee katika nia ya Kristo. Kazi ya Mungu haikui kwa sababu nia sio ya Mungu.
Kabisa.
Tunataka sifa, tunataka maonyesho, tunataka heshima, tunataka makelele, tunataka tuonekane, ili iwe nini?
Yeah.
Hai maboshe ni ya nini? Iseme tu kweli ya Mungu, iseme tu. Yaani wewe pona yako iseme kweli kama ilivyo, na wewe pia uiamini hiyo kweli. Na unapoisema yeye pia anakuhusu na wewe. Usiwaambie watu kama kana kwamba wewe umejitoa. Neno hili sio la watu fulani, ni letu wote. Siwaambie watu mimi hapa sijawahi kushindwa. Acha uongo. Kila mmoja changamoto zake.
Alisha.
Daudi anasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Tupite, tusikae. Tupite, piteni tu, piteni kwenye bonde hapo, pita tu. Ni pa kupita. Unakaaje hapo? Tusome pamoja hii hapa kwa pamoja mistari hii ambayo utamalizia hii, tuombe.
Yeah.
Haleluya. Waefeso 4:17 mpaka 24. Basi nasema neno hili. Umefika? Waefeso 4:17 mpaka 24. Basi nasema neno hili tena. Nashuhudia katika Bwana tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani.
Wania. Yeah.
Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Mvue kwa habari za mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa za kudanganya, na mfanywe upya katika roho na nia zenu, roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu na kweli, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio ambayo tunahitaji. Usilazimishe ukiombea watu waanguke, unaweza kuwasukuma ili iwe nini? Mtu anakuja hapa kuombea, unaanza kumsukuma. Unatunga mpaka ushuhuda. Kuna umwe, tujue utoe ushuhuda hapa.
Bwana asifiwe, mimi hapa sijalala kuanzia juzi mpaka leo. Mmesikia? Wiki nzima hajalala. Hajasema wiki nzima, amesema tokea juzi. Mbona una upamba huu? Ni juzi, sio wiki nzima, ni juzi.
Anapamba ushuhuda.
Mbona una upamba? Ili iwe nini yani? Unafanya ili iwe nini?
Nani kakufanyia?
Amekwambia hayo yote. Jamani mimi nimeteseka. Kateseka sana huyu mtu. Hajasema sana, amesema ameteseka. Wewe unaongeza ili iwe nini? Ili iwe nini?
Uonekane umefanya.
Uko umefanya. No, ni Kristo. Na usijisikie vibaya ukimwombea mtu asipopona. Hapa ni mambo yanaenda mbili mbili mbili. Imani yangu na yake, na Mungu akiamua pia mapenzi yake. Sio lazima apone leo. Kama hataki. Kwa nini ulazimishe? Nikikuombea hapa lazima upone. Aliyekuambia nani? Mungu naye mtumikia huyu hapa ni Mungu wa ajabu sana. Jifunze. Kuna mtu mmoja ni mchungaji amesubiri mtoto miaka 26 na kuna kahaba mmoja ametoa mimba 7, ana mapacha ya 4. Nielezee kuhusu huyo Mungu.
Andika maelezo.
Yeah.
Usijivune, nafunga sana. Ishi sio kufunga. Mungu anataka mtu anayempenda kwa moyo. Na sio lazima akupe unavyotaka wewe, anakupa anavyotaka yeye kwa saa yake. Kubali mchakato, kubali hatua za kufundishwa, kubali ukue na weka bidii, tazamia mbele. Picha ya mbele ni kwamba Bwana atukuzwe, sio wewe utukuzwe. Unafika mwimbaji hapa, mimi siwezi kuimba watu wakiwa wachache. Ili unataka uimbe wakiwa wengi ili iwe nini?
Audience
Watu watuimbia sisi tunamwimbia Bwana. Ili iwe nini? Mtumishi, naomba mimi niimbe mwishoni au mwanzoni. Ili iwe nini wewe uimbe mwishoni au mwanzoni? We nani? Na kiburi nyinyi. Mtu hapo kwenye semina anasema watu wangapi kwenye kanisa lako? Sema mtumishi tuko watu 10. Ah, watu 10 mngemuita ile kijana Johnson. Mimi nataka watu kuanzia 100. Una kiburi wewe? Mungu wa mbinguni wakiwa wawili watatu, yeye anakuja. Wewe unataka wewe 100. Una kiburi wewe, una kiburi wewe. Wewe una kiburi wewe. Unataka wewe wengi ili iwe nini? Ili iwe nini? Mbona jirani yako ili iwe nini? Nia yako ni nini hasa? Bwana tusaidie kanisa la Mungu. Tena katika nia ya kweli. Unawaambia watu kanisa lile pale msiingie. Hawana roho. Okay. Wewe una roho. Okay, wakiingia wanafutika. Kama watu wako wana moto wa Mungu, unawazuiaje wasiguswe na inzi? Wako sio na moto. Wale pale hawana Mungu. Wanaogopaje wale ambao hawana wana Mungu wa ukweli? Wanaogopaje watu ambao hawana Mungu? Basi wako hawana Mungu. Sijawahi kuona mahali popote mtu anawaambia inzi, msiusogelee moto, msiusogelee moto, msiusogelee moto. Hamna. Inzi wataukimbia moto wenyewe. Kama watu wako umewafundisha vizuri, hata waende huko na huko watarudi tu, sababu wanajua chakula kiko mahali fulani. Msijenge kanisa kwenye matisho, jenga kanisa kwenye fundisho la ukweli. Sitishie mtu. Takuombea mimi tu. We nani? We nani? Anyway.
Asante Yesu.
Na Yesu nakushukuru. Kama utatembea kwenye nia hiyo, wajinga wote hawa ambao wanatusumbua huko barabarani wataondoka. Wanakuwa na nguvu sababu watu wanaoongea ukweli hawaongei ukweli sawa sawa. Unaficha ficha, unaogopa watu. Ah, sio kaongea hapa watu wataondoka. Muondoke. Hata kibaki wawili, unabaki fanya nini? Kwani mkiwa wengi mnanitia moyo wa nini kama hata mwende kwenda mbinguni?
Yeah.
Ni afadhali na wawili waenda mbinguni kuliko na watu 100 ambao wananisumbua na wananichelewesha. Mwambie jirani yako, tushikamane. Tushikamane. Bwana aigeuze nia ya mioyo yetu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Asante kwa kweli hii. Ninaomba unirehemu wewe Bwana kwa kila namna ambayo nimekuwa na kazana ili watu wanione, ili nionekane, ili niheshimiwe, ili niabudiwe, ili nipate vitu. Nimejua sasa kwamba wa kuabudiwa ni wewe, wa kuheshimiwa ni wewe, mwenye maamuzi ni wewe. Nataka nikuangalie wewe. Nia yangu iwe nia yako napoifanya kazi hii katika jina la Yesu. Nisaidie nikiwa kazini, nikiwa shambani, nikiwa darasani, Kwenye biashara, nia yangu iwe nia yako, nisifanye nitakayo mimi, nifanye mapenzi yako, maana hayo ndiyo makamilifu, katika jina la Yesu. Omba mwenyewe sasa, omba mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako. Wewe ni Mungu mwema sana, wewe ni Bwana wa rehema nyingi. Saidia Yesu, tunapotembea hata kweli hii tuifanye sawa sawa, tutembee sawa sawa, kwa kuwa hivyo ndivyo inatakikana, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu hayuko Mungu kama wewe. Asante kwa ajili ya kanisa lako na ujumbe huu ambao Bwana kwetu tunayofanya. Yesu, ibebwe nia yako ndani yetu, tupeleke Injili, sio kuwa na watu wengi, lakini watu waliookoka, sio kuwa na wafuasi, lakini kuwa na wanafunzi wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru.